This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, ibona hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz mzee wa Komasava siku ya jana alionekana kukoshwa na studio mpya ambayo alifungua mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Studio ambayo iligharimu zaidi ya milioni 700. Nadhani wengi mliona mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2025 Harmonize alipost bwana kwamba bwana nimeanza mwaka kwa kufungua studio mpya ya Konde Gang. Nadhani mnaona kabisa hapo Harmonize akiwa hapo ndani ya studio, nyuma kuna logo la Konde Gang, lakini pia kuna hiyo clip mtazamaji ambao unaiona ikionyesha muonekano wa studio mpya ya mwanamuziki Harmonize. Au sio? Unafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana mwaka jana aliahidi kwamba 2025-26 utakuwa ni mwaka wake wa kunyakua tuzo za kila aina, tuzo za Grammy, tuzo za BET. Alizungumza Harmonize kwamba mwaka huu 2025-26 utakuwa ni mwaka wake wa kushangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi wamekuwa wakimfuatilia kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Bombo Kra huyo mtazamaji, akiwa kwenye studio yake mpya kama mnavyoona hapo, ndipo yatakuwa yanatoka magoma mapya, nyimbo mpya ambazo zitakwenda kuleta manufaa makubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa Diamond Platnumz alisema kwamba kiukweli hii ni studio ya Kinyamwezi, lakini pia ni studio ambayo ipo muonekano wa kisasa, na tumeona baadhi ya wasanii huwaga hawaonyeshi studio zao, lakini kwa upande wa Harmonize bwana aliamua kuonyesha studio yake kama mnavyoiona. Huo ndio muonekano wa studio mpya ya Konde Gang, mzee wa Bombo Kra. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, unaweza kudrop ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, unyama ni mwingi sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV also bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.